Unakula bila kula maji.
Mwanao.
Wewe ulikuwa wapi kutenga maji? Kwa paka mimi tu kila kitu.
Kwa tunabishana.
Hata kama tubishana.
Kwenye kutenga mnagombana. Mbona kwenye kula ukai pembeni mwenzio alotenga ale?
Shakuzoea bwana.
Afu sikizeni nikwambieni kitu. Unajua nyinyi wanangu. Afu ni wanangu wa pekee. Mko nyinyi tu. Sasa nachokwambieni hapa kitu kimoja. Katika kulazalaza kote mnakolazalaza huko, mtafute wanaume wenye msingi. Tubadilike na sisi kimaisha. Hebu angalieni hivi tunavyoishi. Unadhani mimi napenda ninavyoishi hivi?
Sasa mama, hao wanaume wenyewe sisi tunatoa wapi?
Ina mama mtakuniambia kuzurura kote hapa kijijini hapa hamjakutana sijui na msambogoli wenu sijui kwa hamjakutana nao kwa mabarabarani nyie.
Haya. Huyo mwanaume wa kutoka mjini hatoke huko kafika kwenye kijiji chetu hiki. Kurupu. Kwa hiyo nichukue mimi niolewe niende. Kurupu tu. Nijitongozeshe.
Fua huo mdomo wako. Huo mdomo wako. We haya tu.
Mama, mimi atakayekuja ndio huyo huyo. Awe wa mjini, awe wa kijijini. Huyo ndo atanioa. Maana sijajua riziki yangu iko wapi.
Hebu sikiza nikwambie. Hasa wewe. Wewe unajifanya mpole, wanasemaga simba mwenda pole ndo mla nyama. Lakini sasa usile nyama mbovu. Sawa? Nataka mutembee tembee huko mtafute wanaume wenye kujiweza. Hata akitokea kule baba mkwe ana mfuko mkononi umenona. Sio mnaniletea vijana ume hapa eti vinatoka huko vimenibebea furushi la mahindi, limebebea furushi la mihogo. Mimi mwenyewe shamba sijui kulima. Nitakutoeni mbio hapa nao mabwana zenu.
We mama, we mwenyewe, we mbona umeshindwa? Sisi watoto tunawezaje? Wewe kwa nini usitengeneze msingi wa maisha bado mapema? Kwa hiyo kwamba umetuza sisi ili tuje tukutengenezee wewe. Izika vyovyote tutavyokuwa.
Kuna watu hapa ndugu zao wako mjini hapa. Wanakuja hapa mjini na kwamba imenenepeana, imependeza. Nyinyi kutwa mnang'ang'ania hapa vijijini, mnakulia hapa, mnazeekea hapa na mtafia hapa hapa. Kwa wewe, kwa ulezilezi wako, damu yako jinsi ilivyolala, kweli unaweza kuleta mindondocha hapa nyumbani.
Na ule bwana wake, ule mlima mahindi. Atamwacha saa ngapi aende? Yaani amwache bwana wake ule mlima mahindi aende da.
Alafu mimi usinifuatilie. Sawa. Tena usinifuatilie kabisa. Huyo bwana wako mshika manyundo, mbona umzungumzie? Unazungumza bwana wangu mimi?
Bora yeye, afadhali yeye anatengeneza kifua.
Ana ubora gani?
Hebu keleleni jamani.
Sina
Mnabishana bishana wote hapa lakini hakuna hata mmoja ambalo nilikuwa nimeliongea mimi likawaingia akilini.
Anataka tupaliwe na tusimanga.
Afu mdomo wake hata mwanamume wa mjini akija huyu hata muoa. Huyu ndo ataishia hapa hapa huyu.
Na bora
Ana mdomo utasema labda filimbi ya nani ya uwanjani.
kutafuta tafuta baba yetu lakini unatunyanyasa.
maana ile gubu lako.
Bora shoga yangu. Uolewe uende huko mjini. Nenda shoga yangu. Olewa tu, nenda nenda nenda. Si utatuacha hapa hapa.
Naona nabaki hapa. Unatafuta nini?
Alo kama ana shida kuolewa nani?
Mimi nimetangaza ndoa.
Mama yako ndo kukutafutia mume ndo uende shoga yangu. Tunabanana hapo kitu gani? Tunakula tushibi vya zenyewe viuno.
Hebu kelele. Kama mkitaka kushiba si ndo mtafute wanaume wa maana. Utake kushiba kwa hela gani utakawe kushiba?
Hiyo hiyo aloacha baba, unanenepa wewe, si tunakonda watoto wako.
Uwe babako ana kazi gani zaidi ya kwenda kulima mahindi?
Hiyo hiyo.
Sasa ndo kunywa hivyo viandazi viwili, usiposhiba chukua mahindi tafuna kunywa maji. Si ndo maisha mnayoyataka hapa kijijini?
Ode.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Zapo.
Mzuri, karibu.
Mama, nilikuwa namuulizia Chiku.
Chiku?
Ndio.
Una shida naye gani?
Alipita nyumbani akaniambia nimletee mahindi.
Kwa hiyo umekuwa punda. Unabeba mizigo unawapelekea watu majumbani kwao.
Hapana.
Ila
Aliniagiza tu mimi nimemletea.
kwa hiyo Chiku alikwambia ana shida mahindi. Kama mahindi hata mwenyewe hapa natafuna yale pale shambani. Huyo Chiku alikwambia ana shida mahindi. Kama unampenda huyo Chiku au unamjali, kwa nini usimletee pesa hapa akala? Unamletea mahindi unajua kama kala hapa au ajala leo.
Sasa nisikilize kijana. Nyinyi ndio mnawatia nuksi hapa watoto zangu hapa. Wanashindwa hata kuolewa na watu wa mjini. Mnawatia nuksi, mnawatia balaa hapa kijijini. Chiku kanituma mahindi. Alikwambia ana shida mahindi. Tena ukome. Kuanzia leo hapa uwanjani kwangu iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Lakini mama, sio kwa dhamira mbaya. Aliniambia tu nimletee na mimi nimemletea.
Sawa, kakuagiza umletee. Alikwambia ana shida ya mahindi, mbona umletee hela? Mbona umletee hela? Kama kakuagiza ya kuletee, mbona umletee pesa hapa aje kula? Muangalie kwanza. Ana hata hayo, kaniagiza mahindi nimletee. Kajinamia uso kako ndo. Sasa kwanza leo sikanyage hapa nyumbani kwangu. Tena ondoka na mahindi yako. Nyinyi ndio mnawatia nuksi watoto zangu hapa. Wanashindwa kuolewa na wanaume wa mjini. Kila kukicha mijuso yenu nyinyi tu muda wote kama mbuzi na kula majani. Nishakuchokeni hapa kijijini, mimi mwenyewe kukuangalia usoni nimewachoka. Nataka wanangu waolewe na wanaume wa mjini nitoke hapa kijijini. Haya, toka na mahindi yako. Haya, pita, nenda. Kawape ndugu zako atafune au kawape mbuzi huko wale. Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Ukome.
Ah, mama naenda.
Sawa mama, naenda. Mimi na mtoto kama wewe. Muangalie kwanza. Minywele kama tuta viazi.
Habari yako mzee? Shikamoo.
Marhaba.
Aka, shikamoo.
Marhaba.
Kwani mzee vipi, mbona kama umekasirika? Kuna tatizo?
Mzee, kuna tatizo?
Sikilizeni wanangu. Nyinyi sasa hivi mnatakiwa mtengeneze miji yenu. Hivi sasa mnatakiwa mtengeneze miji yenu. Mshafika mahala sasa, mshakuwa nyinyi. Na mimi kazi nimefanya kubwa sana mpaka kufikisheni mahala. Lakini dalili zile sizioni, mko hapa hapa na mimi mmebanana na mimi tu. Sasa siwaelewi. Tafuteni miji yenu, muoe wake zenu, mtengeneze familia. Sawa?
Mzee, si tumekuelewa. Na kiupande wangu mimi nadhani tulishazungumza mzee wangu. Nilishakueleza. Kwa sasa tupe nafasi kwanza. Tukuandalie mazingira mazuri. Umri ushakuendea mzee wetu. Na tegemeo lako wewe ni sisi. Mimi na mdogo wangu hapa. Kwa hiyo acha kwanza tupambanie shamba kule. Tukishavuna naamini mwaka huu tutapata mavuno mengi sana. Kwa hiyo tukishapata mavuno ya kutosha, tunajua wewe utakuwa utaishi hapa maisha mazuri tu. Na kila mmoja ataenda kuandaa maisha yake. Kwa hiyo shaka ondoa mzee wetu.
Kweli. Alafu mzee, hilo jambo kiukweli mimi nilikuwa nimesha, yani nilikuwa lipo katika fikra zangu. Umeona? Lakini kwa sababu kama jinsi alivyozungumza kaka na hizi changamoto ambazo zipo, jaribu kuzipunguza punguza ili kila mtu afanye hivyo kama ulivyozungumza. Hilo jambo mbona liko wazi tu.
Nasema hivi. Kama mnasema hivyo, basi iwe kweli.
Sisi tumekuelewa mzee wetu. Yaani hilo shaka ondoa kabisa yani.
Changamoto zipo mpaka unaingia kaburini, zipo. Kinachotakiwa kukabiliana nazo haziishi changamoto. Kinachotakiwa mkabiliane nazo hizo changamoto ili mambo yaende. Sasa mpaka lini? Sawa? Nafikiri mmeshanielewa.
Nimekuelewa.
Haya.
Naomba tuvumilie tu mzee.
Haya.
Mzee, labda sisi tukuahidi kitu kimoja. Wewe ondoa hofu. Ondoa hofu kabisa na sisi. Wacha sisi tupambane ili tukuandalie maisha yako mazuri. Au unasemaje mzee wetu?
Haya. Ngoja tutaona kama ni kweli. Mnawaeleza yatakwenda sawa.
Yaani wewe?
Haya, nasema hivi tutaona kama ndio kweli.
Si bwana tunakukimbia bwana. Mzee, baadaye bwana.
Haya.
Hivyo mguu unaoniona nakuja nyumbani kwako.
Mimi mwenyewe nakuja kwako.
Haya, habari za siku kwanza.
Salama, sijui wewe.
Salama za nyumbani.
Mzima.
Shoga yangu, mwenzako kuna sehemu nimeenda kufanya hivi. Sitaki mwanangu aolewe hapa kijijini mwenzio. Nimechoka maisha hapa kijijini. Mwanangu nataka akaolewe mjini, angalau nikangaze macho na mie huko.
Yaani sio kama naongea hivyo nani? Yaani naona kama umenitekenya vile mwenzio. Jana nimetoka kumtiririsha mtu nyumbani kwangu.
Sijui nani tena huyo, katoka mjini, katoka wapi?
Kijana wapo hapa kijijini.
Wanetu na mkosi gani maskini?
Huyo Chiku wewe nani wako mpaka unamuulizia? Nikamwambia nyinyi ndio mnawatia mikosi watoto zetu hapa kijijini wanashindwa kuolewa na wanaume wa mjini.
Kama nakuona shoga yangu na mdomo huo.
Nilimtiririsha, aliondoka na ile miguu yake kama anarudi nyuma. Kwanza yule mwanamume mwenyewe umemwona? Kaja pale ananuka vumbi la shamba. Sasa mwanamume kama yule mimi nyumbani kwangu wa kazi gani? Shamba mimi mwenyewe najua kulima. Wanangu kulima wanajua. Mimi safari hii na mimi nataka watoto zangu waende mjini.
Umeona shoga yangu?
Dar es Salaam tunaisikia sikia, tunaiangalia kwenye taarifa habari, tukaenda barabarani kununua nani sukari.
Mimi nimesema hapana, siwezi kukaa hivi hivi nyumbani. Mwanangu akae naye aolewe hapa hapa. Hebu fikiria shoga yangu. Tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tumesoma hapa, tumeolewa hapa, tunazeekea hapa na mvi zinatutoka hapa na watoto zetu waolewa hapa kijijini.
Na tumefanana na hiki kijiji.
Nikasema kaka kama ngoja niende nikafanya ufu. Mwanangu aende mjini na mimi angalau nikangaze ngaze macho huko.
Umeona? Yaani hapa tulipo hapa hata mwaka kusema sisi tunaenda tunakanyaga mjini pale, ile mjini ndi mpaka kijiji tulichotoka wanatujua jinsi tunavonuka dongo la huku.
Ukanuka mijani, maana kumekucha asubuhi jembe mkononi shamba, jioni nyumbani kulala, asubuhi shamba. Tunanuka nuka majani majani.
Sasa sijakumalizia bibi wewe.
Hebu nipe kwanza.
Huyo kijana sasa alivyokuja, bora angekuwa wanaitaga sijui Mslam boy sijui wenyewe wanaita ile afadhali.
Hivyo hivyo wataelewa tu ngoja.
Mama kaja huyo kijana, mama miguo ile aliyoivaa mama utasema katoka kushimba tanuri la mkaa. Mama ule msuruali aliovaa ule kama mkunguti wa mashine. Mama yani simuelewi, unajua simuelewi.
Safi sana, wakome kuwatia mikosi watoto zetu. Hatutaki wanetu waolewe hapa. Sisi tunatokea mvi hapa, watoto zetu nao waolewe hapa. Haki ya Mungu mwaka huu mwezi mimi sikubali. Nitapandisha hata milima kule kufanya ufu. Wenzetu wanatembelea magari kwa ajili ya nini? Watoto zao mama.
Ila mimi mwenzio mambo haya hata siyawezi. Haya mambo ya kupulizana puliziana nani waganga siwezi. Mimi wanangu hawana nyota punde shoga yangu.
Wewe tena mlokole.
Watoto zangu mimi nimewazaa wazuri, yani tumboni kwangu wametoka wasafi na nataka waolewe na watu wasafi. Haya mambo ya kuloga mimi mwenzio siyawezi shoga yangu.
Endelea hivyo hivyo na ulokole wako.
Mbona unanishawishi wewe habari ya kuloga na logana?
Ndio hivyo ndio ninakwambia. Haya sasa niambie kwanza hiyo safari twende nyumbani kwako tukaka kikazi tuendelee na maongezi au twende nyumbani kwangu?
Twende huko.
Haya twende.
Ila habari ya kwa mganga mwenzio mimi sitaki.
Uitaki sasa vipi? Sasa hivi bila ndumba unafikiri mtoto anaolewa?
Ah bibi wanangu mimi wana nuru, wanangu wana nuru, hawana nyota punda wale.
We, wana nuru. Basi wataishiwa kulimishwa mituta ya viazi mpaka wanatoka hivi kama zinazotutoka sisi. Wewe ng'ang'ana hapo hapo.
Wanangu wanaonekana wazuri.
Tunaviona vinatingishika.
Asante.
Umeona shoga yangu mambo yenyewe haya. Nyumba chafu ndio maana watu hatutaki kukaa vijijini namna hii. Bora mwanangu tu akaolewe huko mjini. Kwanza kaa hapa shoga yangu.
Sasa ndugu yangu, mimi tena taskai kama kuongea mengi tushayaongea njiani. Wacha tu mimi niondoke.
Haya ndio hivyo mwenzangu, mazingira yenyewe ndio kama hivi. Hapa mama mtu ndo ninajitanda mama, mwanangu akaolewe mjini, mambo yenyewe ndo kama hayo. Nyumba chafu, miganda imeshambuliwa ya kunda ile tangu si muda gani mpaka saizi haijafagiliwa, mtoto huyu hayupo. Sitapata aibu ya mwanaume anayetoka mjini kuja kumuoa huyu mwanangu.
Lakini sawa. Ndio malezi unomlea mwanao hayo.
Sasa wewe mtoto wa kike saizi akache takataka kama vile, akache ua upo kama hivi, anapita kwenda kuzurura kwa kwenda kuangalia walima miraba wake, walima mahindi. Kweli vizuri namna hiyo? Leo huku kijijini hali hii. Haya, kaenda huko mjini kwenye hizo malumalu, sasa ataenda kutia aibu.
Yaani shogangu wewe acha tu. Maana ndio sasa utapigiwa simu uje mjini kwa mkweo, unajibeba hapa mwenyewe na vizawadi vyako. Kumbe unafika kule unakuta misufuria ya ukoko mama iko uvunguni, minguo michafu iko ndani, unakusanyiwa haya mama, mafunzo ya mwanao ulomfunza haya, rudini kijijini kwenu.
Haya, mimi tena ndo naondoka, utajuaga mwenyewe.
Subiri kwanza shoga yangu. Ile habari tuliyoongea kule ya kwenda kwa ajili ya watoto zetu vipi?
Mwenzangu mimi kila unavyonishawishi mwenzangu, roho yangu hata haitaki kabisa kufanya mambo kama hayo. Siwezi.
Zangu wewe mlokole.
Sio mlokole, sijazoea mwenzio mimi.
Kule tunakwenda kuloga, hatuendi kuloga tukamuua mtu. Hatuendi kuloga tukaenda kumtia mtu ugonjwa. Tunaenda kusafisha nyota za watoto zetu zing'ae, wapate wanaume kutoka mjini na sisi twende mjini.
Basi sawa. Kabla hatujaenda kusafisha hizo nyota za watoto zetu, kwanza tuwakalishe chini, tuwape somo la usafi. Hali ile mjini wanaenda kufanya nini?
Mwisho wa siku unapigiwa simu, unaenda kwa mkweo, unabebesha misufuria ya mikoko kama hivi, mwanao ndio haya nenda na mwanao.
Ushapigiwa simu habari au umepata habari ya msiba, majirani wanakukimbilia wanaanza kufagia maganda ya maharage. Hebu nisindikize niondoke.
Aibu ndugu yangu. Mimi hata mzee nimechoka mwili mpaka leo hapa nilipo. Yaani chifu chifu.
Babaifu wewe.
Kaka, nenda baba.
Haya, msalimie gwe mwanao.
Haya. Yaani huyu mtoto sijui mtoto wa aina gani. Mama yake hata kama nipo kijijini, nyumba yangu nikishinda nyumbani, nyumba inang'aa. Usafi mama, ndoa zitapakani tapakani hivi uwanjani, beba ndoo zangu ndani, fagia nyumba safi na melemeta. Haya, mwangalia anapokuja pale na lemba lake kabiti shomvi. Umetoka wapi?
Kwa kina Asu.
Yaani mimi natoka. Najitapa mama yako mitaani, nimezaa mtoto mrembo, mtoto mzuri, hawezi akaolewa na mlima miraba wa hapa kijijini. Mwanangu mimi, binti yangu mimi, cha urembo wangu, anaolewa mjini. Mama yake nenda nikangaze sharubu. Mazingira yenyewe ndio haya mwanangu. Leo ukienda kuolewa unashindwa kufagia udongo, vumbi tu njelewa zile za kufagilia. Utaweza kwenda kupiga deki tailizi huko mjini mwanangu? Kuna sijui simenti huko, sijui vitu gani, utaviweza wewe? Kazi ya kuzurura tu kuacha nyumba safi, nyumba chafu. Mibata unaiacha ovyo, mimaji michafu sijui umefua, si umefanya vitu gani, umeacha hapa hapa. Mwanangu ndio nilivyokulea mie hivyo.
Mama bwana, mimi nimechoka. Umundani mimi kwa kama usigeli, vyombo, maji, kufagia, kufua mie.
Funga mdomo wako. Nimebeba mimba yako miezi 9 tumboni mwangu. Nimekuzaa, nimekulea, nimechezea mavi yako mpaka hapo ulipokuwa mtu mzima. Umenilipa shilingi ngapi? Mimi nilikuwa usigeli kwako. Kwa naongea na wewe unaongea, tunabishana mimi na wewe. Si ndio? Kwa hiyo sikio linapita kichwa sasa hivi eh? Unajiona mtu mzima eh? Naondoka, nao naondoka, mimi uchafu namna hii. Wewe mwanamke gani unaondoka mazingira yako hivi? Milango hii nimeikuta wazi hivi hivi. Wangeingia watu kuja kutusafisha humu ndani. Muangalie kwanza. Haya, toka hapo, nenda chukua fagio lile pale, kamata njelewa zile. Fagia, safisha hapa. Vyombo toa hapa, naomba vikae sehemu yake. Ndoo hizi za maji, chumba cha ndoo za maji kile kule. So mgeni wewe. Zisikae hapa ndoo kuanzia leo. Mwanzo iwe leo, mwisho iwe leo. Haya, toka.
Bora nimekutana na wewe mzee.
Mama.
Shikamoo.
Malaba salama.
Salama. Samani.
Ndio.
Mimi naona tunaishi muda mrefu sana hapa kijijini na hatujawahi kukwazana hata siku moja. Sasa basi, tusije tukagombana kwa sababu ya vizazi vyetu. Naomba ukae chini na watoto zako, uwaambie kwamba Mama Chiku anasema hataki umchezee familia yake, kwa sababu wanangu mimi wana ndoto ya kuolewa mjini. Sasa huku watoto zako naona kama unakuja kuwatia nuksi tu wanangu, nakuja kuwatia kisilili wakose hiyo riziki yenyewe kwa mjini.
Sasa mimi nimekuelewa.
Sasa labda nikuulize swali ambayo lina maswali ya kupenyeza penyeza yale. Nikuulize swali, wale watoto wameolewa kwani?
Uliza swali lenye pointi.
Mimi nilipokuelewa watoto wangu mimi hutaki waje wawafuatilie watoto wako, ndio nakuuliza wana waume wale.
Waume watawapata, lakini sio hapa mjini. Nataka waolewe mjini watoto zangu, waniletee mafuta mama yao. Wewe saizi unatoka shamba, ukirudi nyumbani miogo. Watoto zako akitoka shamba akirudi nyumbani miogo. Mimi mwenyewe nikitoka shamba akirudi nyumbani miogo. Sasa mimi ndo siyataki haya.
Sikiliza mama yangu.
Nataka nibadilishe mboga, nibadilishe vyakula.
Nasema hivi, basi usingekuja kijijini, ungebaki huko mjini, nenda mjini.
Vyakula vya mjini vinanoga.
Usinikoroge. Mimi naona sasa huko nakokwenda siko. Unataka kunipanda kichwani. Sasa mama, sikiliza, labda tu ningekushauri. Kama unataka waolewe na watu wa mjini, basi ungerudi mjini huko huko au uende huko huko mjini. Huku ni shamba. Au sio? Na wale watoto wa kike wanatakiwa wapate waume. Sasa wewe unawakatazia wewe watu wa mjini. Sasa nenda mjini huko ndio wakapate nini?
Mimi naona sasa tunataka tupandane vichwani. Nimeshakwambia, waambie watoto zako sitaki waniingilie katika familia yangu. Bado unang'ang'ania vidume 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 vya nini?
We mama.
Sitaki wanangu waolewe hapa kijijini. Watoto zangu sitaki waolewe kijijini, na watoto zangu hawana hadhi ya kukaa na watoto wako.
We mama we. Nasema hivi, basi kawaambie wewe. Wewe ndio wakuambia. Kwanza unanikwaza mimi, ngoja niondoke.
Waambie watoto zako.
Au wewe ndio mchawi wewe.
Kama ndo uko pamoja na watoto zako, nimeshakwambia na mimi najua watoto zako wanavyokuja kule wanakuaga, na ndio maana unalipiga debe. Sasa na mimi nakutuma. Wakija wanao waambie mama yao kina Chiku wamesema hawataki kufuatilia watoto zao.
Mimi siwezi kuambia.
Hawana hadhi ya kukaa na wanangu mimi wale.
Waambie wewe. Tuone kama utaweza.
Iwafika kwa watanisaidia nini pale wale walipo?
Waambie sasa.
Wewe ushakuisha polipo watoto zako, hata usipoenda mjini potelea mbali, bado wiki tu hapo ufe. Sasa mimi nakwambia kama unataka familia yako na familia yangu mimi tuchuane, tutachuana.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Nenda zako kule.
Unasemaje wewe?
Wewe unang'ang'ania ng'ang'ania familia watu na kuhusu nini?
Ndio maana umekuwa unajichubua chubua, unafikiri kijijini utampata nani wewe?
Haikuhusu. Nenda kule. Wanga wakubwa nyinyi.
Mwanga mwenyewe.
Nyie ndio mnafanya watoto zetu hawaolewi hapa kijijini kwa sababu yenu. Kwanza mufe, mji utawale hapa.
Kwenda konde boy wewe.
Wewe una siku chache tu kufa. Wanangu acha ende mjini waniletee matunda nile.
Nisuke mwaya haraka niwahi nyumbani.
Kwa unalazimisha.
Sikulazimishi.
Ila
Nisuke.
vinywele vyenyewe vyekundu.
Dawa ndo maana nataka nizisuke ili ziendeende.
Ziendeende kwenda.
Zirefuke.
Kwa nywele gani?
Hizi hizi.
Hapo anajifanyisha bishororo huyu.
Mimi haya maisha shoga zangu nimechoka. Na kama nimechoka, mimi mwanaume wote atakayejitokeza hapa kijijini, awe wa kijijini, awe wa mjini, mwenzenu unaolewa.
Ndilo kweli nene. Nasikia mama yako anakulazimisha ukaolewe na mwanaume wa mjini.
Nimechoka kila siku sisi wa nyumbani tutatolewa hila.
Umeona?
Ila jamani, mpaka upate mwanaume mwenye mwelekeo.
Wewe ndo mwenye akili kuliko hao wenzio hao wanaong'ang'ania mwanamume yote atakayetokea hapa kijijini, wao wako tayari kuolewa. Kwa mafanikio gani waliokuwa nayo hapa wanaume kijijini hapa? Kwa faida gani mtakayoipata nyinyi katika kijiji hiki na wanaume wa hapa? Wanacha kukaa kuwaza maisha yanaenda vipi, wakikaa mimi niko tayari kuolewa na mwanamume wa mjini.
Ila mama, kuolewa ni bahati.
Itajulikana hapo hapo. Kama bahati nyinyi ndo hamna bahati. Ila mtoto wangu mimi bahati ya kuolewa mjini atakuwa nayo tu. Kwanza ndoto zake sio za hapa. Ila nyinyi mkikaa naye ndo mnamtetea sana jeuri huyu. Na yeye ang'ang'anie kuolewa hapa hapa ili wapate kufanana sura na hichi kijiji, si ndio? Sasa kama nyinyi mmeamua kuolewa hapa kijijini, olewenu nyinyi. Nyinyi ndo muolewe hapa, mupate kula hiyo miogo kama nguruwe poli na mama zenu, lakini sio mtoto wangu mimi.
Sasa mama, mbona unawatukana? Kama unashindwa kuambia kistaarabu.
Hilo nalo tusi. Kuambia nguruwe poli tusi. Sasa nguruwe hali miogo. Sisi wenyewe wote tunakula miogo kama minguruwe hapa.
Shida gani? Uolewe mjini uniletee mafuta mimi. Wao hawataki wazazi wao wapate kunawili. Nenda mjini. Wao wanataka kukaa hapa kijijini, watu wabaki hapa hapa fanane sura nao wanaume hapa kijijini.
Ila mama, mpaka upate mwanaume mwenye mwelekeo.
Kwa hiyo mnawaona hapa kijijini wana mwelekeo wao. Mwelekeo gani mnaoona nyinyi hapa? Au mnawajua vizuri tabia zao?
Kwanza hao wanaume wa mjini wana roho mbaya.
Alafu wewe unaonekana una mdomo mdomo kama nini wewe? Nimeshakwambia kama wewe unataka kuolewa kijijini, olewa wewe. Msimshawishi mtoto wangu. Sijui mmenielewa?
Aya mama, huyo mwanaume wa mjini anakuja lini?
Na hata akija utamuona. Kutwa mmekaa nyumbani kama mizindiko. Mnashindwa hata kutoka barabarani kutembea tembea huko, labda mbekeo atakuja kuona ndugu zao akuoneni. Mmekaa saa hizi hapo mnamaliza maneno tu hapo kama mko vibaoni. Tena usinitibue nyongo. Mmeshanielewa? Usinitibue nyongo. Tena nyanyuka sasa hivi muondoke. Sasa hivi nyanyuka muondoke, mshanitibua mie. Na wewe mwacha.
Mama sina
Mwache. Toka na wewe hapo binti. Toka. Nyie ndio mnomtiatia nuksi mwanangu kila kukicha. Mnacha kukaa kupanga amani tuolewe na mwanamume wa kijijini. Wana maendeleo gani hapa? Nako kuna mwanamume kwa nyinyi wakakuendelezeni kimaisha nyinyi. Sasa kapangeni ya maisha kijijini na mama zenu.
Ah, niambie Chau.
Shwari.
Vipi, mbona kama umepoa?
Amna, nimechoka tu kutembea. Si unajua ninavyozurura. Nimezurura wewe toka asubuhi kwenye majumba ya watu.
Nakujua wewe tena. Sasa kulikuwa kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani?
Unajua bwana, mimi nilikuwa nataka nikuagize kwa yule rafiki yako yule. Yule nani yule?
Mimi na marafiki wangu kuna Chiku, kuna dada, kuna Chiku, kuna dada.
Hiyo Chiku. Sikiliza. Unajua bwana, mimi Chiku nampenda na nahitaji niishi naye. Kwa hiyo mimi kutoka moja kwa moja face to face mpaka pale na hisi naweza nikaonyesha picha mbaya.
Maana mshatufanya tena pikipiki posta.
Ah, sio hivyo na wewe Chau, mbona unataka sasa kuleta mambo ya siasa? Ah, unajua wewe yule ni rafiki yako, tena mmeshibana haswa. Naamini wewe ukienda pale atakuelewa kuliko mimi kutoka moja kwa moja kwenda pale na nitaonyesha picha mbaya. Na hata kama nikisema nipeleke barua inaweza ikakataliwa alafu ikawa aibu kwangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukilifikishe hii habari, ufikishe huu ujumbe ili niangalie mwanga.
Ndugu yangu, nikwambie tu kweli. Kwa Chiku mie nitaenda. Ila hapa kwanza kuna jambo hili unahakikishie. So mie nitoe hapa mguu wangu niende kule mama nikajimwae mwae, niongee maana uongo wote wa dunia nijimalize, alafu mwisho wa siku mtoto wetu namuacha.
Jambo.
Mama yake Chiku unamfahamu jinsi alivyo. Ndugu yangu, mimi ujumbe nitaufikisha, ila kama mtoto wetu una lengo la kumchezea bora useme mapema, ili kama unamchezea mimi nikifika pale nimwambie bwana, ya mapenzi yatadumu kwa muda fulani, ikifika muda fulani atakuacha. Kama una nia kumuoa muoe, kama unataka kumwacha uniambie mapema, sije nikaonekana tena mie mnafiki.
Sikiliza nikwambie Chau, hili jambo mimi lipo katika moyo wangu na ndio maana nimekusimamisha kukueleza habari hii. Mimi niko serious na ninahitaji nimuoe. Amini hivyo, siwezi kukuangusha.
Ah, mzee wako wewe umeoa kwa shinikizo la mzee wako. Sio kama mwenyewe unapenda kuoa, ila mzee wako anakulazimisha uoe eti. Ila
Unajua wazazi ni kama miungu wa pili hapa duniani. Kila anachokiongea tayari ameshakiona. Kwa hiyo mimi lazima nisikilize mawazo ya mzazi wangu pamoja na mimi mawazo yangu pia. Naomba tafadhali.
haya, mimi nitaenda na kufikisha ujumbe. Ila si unajua mjumbe wa wazi.
Ondoa shaka juu ya hilo. Na naamini nitakufanyia mengi sana kama utanisaidia hili.
Wewe ni ahidi, unajua ahadi ni deni, ni ahidi, halafu usinitimizie, unanijua. Sina ugeni na wewe hapa kijijini, unanifahamu. Unanifahamu vizuri kabisa, sinaga shombo. Sasa wewe
Mzee.
sawa. Mimi naenda basi.
Huu ndio wanaume. Ukisikia ujana ndio huo. Sio mnakaa kaa tu nyumbani tu eh? Hii mambo kama sasa huyu binti nataka umuoe.
Wala haina shida mzee. Mimi najua hiyo ndio furaha yako. Na mimi najitahidi ili mambo yakae sawa.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Yaani mtu mtanifurahisha kweli kweli. Sio wewe. Mimi nilifanya kazi kubwa mpaka nikazaliwa. Na kuchumpa na kumpalama. Nimekwenda hewani. Watoto wakizaliwa toru, sio ndululu ndululu. Nataka mambo kama haya. Sio mnakaa tu namna gani eh? Mshakuwa watu wazima bana. Twenzetu.
Ah, mzee wangu.
Eh?
Niambie Asu Kisula.
Safi kwema.
Kama kawaida mambo anasemaje?
Safi tu upo.
Basi nipo. Nashukuru kukutana na wewe kwanza. Nimefurahi kukutana na wewe hapa. Maana nina ujumbe mmoja mzito sana. Kwa hiyo nahitaji ujumbe wangu huu nikukabidhi ili ufikishe sehemu.
Ujumbe?
Ndio maana yake.
Upi tena huo?
Asu, ile ninachokuomba, naomba niahidi. Utaufikisha kama ulivyo ujumbe wangu?
Wewe niambie tu ujumbe wa aina gani? Mimi nitaufikisha.
Ni ujumbe mzuri. Na yapaswa ujumbe ufikishwe mahala husika. Asu, naomba mfikishie taarifa dada yako. Mwambie Chiku nampenda sana na sitaki nimchezee, nahitaji awe mke wangu.
Hebu kwanza. Ina maana ni dadangu huyu Chiku au nimesikia vibaya labda. Hebu niambie kwanza.
Asu, usiwe kama mtoto bwana. Wewe una dada mwingine zaidi ya Chiku?
Najua tumezaliwa wawili tu, mimi na dada yangu Chiku. Kwa hiyo niambie. Maana labda sijakuelewa, labda unipa hayo maneno. Inawezekana umeongea hivi na hivi lakini niwe nisijakuelewa.
Asu, naomba basi mfikishie dada yako hizi taarifa, na ikiwezekana hata kwa mama, ukizipeleka kwa mama kuzipenyeza kidogo kidogo sio mbaya. Nahitaji awe mke wangu. Umri wangu ushafika sasa mimi kuwa na mke. Na mbaya zaidi katika familia yetu unajua masi tuko wawili kama nyinyi. Sasa baba nikashanisisitiza nioe. Itakuwa mbaya sana mimi akianza kuoa mdogo wangu eti afu mimi niwe wa mwisho. Kweli hilo swala wewe unakubaliana nalo?
Nikwambie kitu.
Niambie.
Shida yako mimi hapa nipeleke ujumbe kwa huyo Chiku, si ndio? Fanya mambo, si unajua? Ha?
Asu.
Nini sasa?
Nini bwana wewe na wewe usianze mambo yako, niambie nini?
Yaani hapa sio kama hujui, unanielewa? Yaani maanisha kidogo mkono mkono, si unajua?
Kwa shida yako wewe kwamba ushenga wetu uwe wa pesa au? Maana huwezi kufikisha ujumbe wangu bila kukulipa, si ndio maana yake? Sasa nakuahidi kitu hicho kimoja.
Kuna kazi ya bure.
Ukianza hatua ya kwanza pesa, hatua ya pili pesa, ikifika hatua ya mwisho sio pesa tena, utaniambia unataka nini?
Kweli? Kwani kitia kwanza pesa, ya pili pesa.
Pesa, pesa.
Hapo sasa mimi nakuwa nani? Milionea.
Unasema wewe.
Hebu ngoja kidogo. Hapo sasa sawa. Hapo ndugu yangu tunaelewana. Kama ndo hivi zile charanga charanga sio itani njugu njugu zile. Yaani nikizipata zile.
Ndio.
Oho, ndugu yangu ninakuwa mtamu kama kisheti. Naenda kumwambia yule dadangu mimi nilozaliwa naye tumbo hili moja.
Moja.
Ninaenda kumwambia ndugu yangu. Kwa hiyo usiwaze.
Naanza kukuita shemeji mapema. Fanya hivyo shemeji bwana.
Wala usijali mie tena. Wao ushaniambia mimi hili jambo bwana nalifikisha. Tena nalibeba nikitoka hapa nalibeba ti. Kwa dadangu.
Asu wewe.
Nakwambia wewe acha. Yaani hapa nenda kulimaliza mwenyewe mzee mwenzangu, wala usijali. Yaani baba hiyo imeisha. Mie tena Asu. Mimi ndo Asu mtamu. Yaani nakwambia hata nikoma kijijini hapa.
Basi sawa. Mimi sikukawize. Mwenyewe narudi zangu nyumbani nikapumzike saizi. Ila nachokuomba tu wekea maanani basi ujumbe wangu ufikishe.
Ndio. Usijali.
Au sio?
Mimi nitafikisha.
Nakutegemea sana shemeji yangu.
Usiwaze. Ah, sawa.
Haya. Basi poa.
Ah.
Fikisha bwana, usisahau bwana.
Nimechoka. Nimechoka sana. Hebu niletee kwanza maji ninywe.
Eti leo.
Yaweke hapo. Sasa ile hali niliyokukuta nayo pale imenifurahisha sana. Imenifurahisha sana. Hivi ndio inavyotakiwa. Lazima kutengeneza mazingira ya kuongeza familia. Sawa?
Kweli. Kweli mzee wangu. Hilo jambo wala halina shida. Mimi nilisikiliza maneno yako na nikaamua niyafanyie kazi. Kwa sababu unajua nyinyi wazazi mnapokuwa mnazungumza maneno yanakuwa yana mantiki na yana faida na mnakuwa mmeshaliona. Kwa hiyo yani nilikusikiliza na nimeona nilifuatilia hili jambo. Umeona liwe ipatikane furaha yako na furaha yangu pia.
Sawa sawa.
Nashukuru kwa kutupigania mzee wangu. Yaani hili jambo niko nalo serious na nataka sherehe, sitaki ujanja ujanja.
Sherehe si ndio muhimu? Lazima ufanye sherehe kwa sababu unaleta familia ya baadaye, watoto nini.
Kweli.
Mimi nishakuwa babu hapa sasa.
Pata wajukuu mzee.
Ndio manake.
Kweli mzee.
Kwa hiyo swala la sherehe kama kawaida itafanyika, hakuna wasiwasi.
Ni kweli mzee wangu.
Nashukuru sana. Mwenzako umemwacha wapi?
Msamo nimemwacha apita ile njia ya bondeni. Mimi nikawa nimekuja hivi hakuniambia naenda.
Aha.
Kwa mimi nikawa nimepandisha.
Basi hamna tatizo. Hamna tatizo kabisa. Hilo ondoa shaka. Sherehe itakuwepo kubwa tena safi kwa furaha na nini.
Najua yani unapenda hilo jambo.
Sio napenda mimi, ndivyo inavyotakiwa. Wewe unafikiri ulimwengu ulivyojazana au umejazana vipi?
Ni kweli. Sasa ngoja nitoke kwa sababu kuna jamaa hivi nikamcheki.
Haina tatizo.
Ila mapema mapema tunarudi.
Basi haina matatizo, na mimi ngoja nipumzike pumzike hapo.
Basi sawa. Haina shida mzee.
Haya haya.
Za hapa shoga yangu.
Tangu poa niambie.
Niko poa, kwanza mamako yupo?
Mbona kimya naona mama Chiku hayupo. Nafikiri yupo hapa. Akitoka na mimi, akiingia na mimi, akitoka mjini, akiingia kijijini.
Afadhali, maana mama yako na mie tofauti, yani hatuendani kabisa. Yaani mama yako kwenye, yani mama yako na mie tofauti.
Kumbe mnamuogopa.
Yote 9 10 shoga yangu jana simekutana na maneno. Shoga yangu maneno ananitaka. Jana nimekutana naye toka zangu huko kuswampa kwenye mambo kama unavyonijua mimi shoga yako kuta kutembea kiguna njia. Maana mamangu siku alonzali nza siku ya safari. Nimekutana naye kanisimamisha, oh, chau nilikuwa na shida na wewe, mimi nikasimama tena. Usimama akaanza kujitutumua pale. Oh, mimi nakupenda, sijui nani mimi nikamwangalia we. Na nilichomjibu nikamwambia subiri nikafikirie. Maana hata wazo ile wazo la kuwa naye sina, ila subiri nifikirie kidogo.
Shoga yangu hiyo bahati. Ndio, nini? Bahati hiyo. Sasa mtu anakuambia kabisa kwamba anataka kukuoa. Kwa mjini kwenu si mwanaume kutoka mjini. Wanakuja lini? Na usafiri upi? Shoga yangu bahati inakuja mara hii mara moja na ikiondoka utaweka jamvi.
Mimi nitamfikiria kama nitaolewa naye sitaolewa naye, ila kuswala kumpenda hata hilo wazo sina, ila yeye mwenyewe nakwambia ndo ananipenda shoga yangu. Vizawadi zawadi siku hizi nikikutana naye vizawadi zawadi haviishi.
Maneno ni mzuri. Mbona mzuri sana yule kijana. Wewe kutangaza anakupenda sio, yani ina maana muda mrefu kwenye swala la kuweka moyoni kama kusema. Hebu msikilize. Unaona unapata mwanaume mjini. Sasa hii mtu anatoka mjini ndo alete tena mjini. Mbona wenzetu wanatoka wanaenda kwa mjini, sisi mbona tuko hapa?
Mimi nataka mwanaume wa mjini akija hapa anatoa zawadi kubwa kubwa. Mimi ya nini sasa?
Mimi nakushauri mwenzangu. Kuolewa. Maisha ukaa nyumbani mpaka lini? Nichukie mwenzangu, nichukie. Maneno mzuri.
Nitamfikiria maana hata wazo sina.
Una wazo kuwa utamrekebisha na kuchana zile nywele.
Ndugu yangu, mimi sikuja hapa kunipa ushauri, nilikuja hapa kukupa umbea kwamba Maneno ananipenda na hapa itikadi ya sasa hivi ninavyoenda kijiji kizima kitajua. Ndio kilichonileta hapa, nikupe taarifa mapema, usije ukasema oh, siku mbona mimi taarifa hukunipa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa taarifa. Maneno ananipenda. Sikuja hapa kwa sababu kwamba wewe useme kwamba mie sijui unishauri, sijui niolewe naye, sijui nini. Kilichonileta hapa ni hayo maneno kwamba Maneno ananipenda. Shogangu, mie naenda maana na
Pole, subiri.
Nashukuru kwa kunipa na mimi ofa ya kahawa.
Karibu sana.
Asante sana. Zamani nafikiri mzee mwenzangu unajua. Hawa uza pombe za kutingisha tingisha.
Kienyeji hao.
Walikuwa wanawaua watu kwa kutumia sumu. Tena pima tu kule anamweka uso afika na mkabidhi.
Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Wakaja wakagundua watu walikufa wewe. Wewe si unajua, unakumbuka?
Kwenye kombe huko.
Alafu baadaye wakatengeneza utaratibu. Walipogundulika vile, anaweka kwenye kucha ile dawa. Cha. Yaani hivi anapompa hivi anaonja, alafu akimpa anachovya cha. Dawa inakwenda.
Na vipi?
Ah, safi kwema kaka.
Karibu.
Mambo yanakuwaje?
Safi safi.
Kwanza, safi shikamoo.
Ndio. Barabara yako.
Vipi kwema?
Kwema.
Naona mpo.
Ah, tuko habari za pili.
Sasa nashukuru bwana.
Sawa, karibu.
Asante. Naona mpo.
Ah, tupo.
Vipi? Mbona kimya? Muda wote umepotea na nini? Tulikuwa kuna muuliza sasa tumetokomea wapi? Haya, kulikoni?
Pitia huku bondeni huku.
Aha, kuna nani?
Mzee, lile zoezi lako lile ambalo kwa walisisitiza sana juu ya mimi na mdogo wangu swala la kuoa, hili ndio lilifanya mimi nilipelekea huku bondeni.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Nimepitia bondeni huku, kuna kabinti fulani hivi nimekaona. Kale kabinti mimi kamenivutia sana.
Mm.
Na ili nisikuchoshe na ili nisikuuzi baba yangu, nikaona basi ni aheri nikafuatilia kaka binti ili aje awe mkwe wako.
Mm.
Kwa na mimi nahitaji sasa kuoa, muda wangu ushafika mzee wangu.
Haya mambo ndio natakiwa. Haya mambo ndio natakiwa. Na kwanza nashukuru sana kwa kulitekeleza lile nililokuagiza.
Nilichokiona mimi ni kaka na mimi ndo mtoto wako mkubwa. Sasa ili jambo hili angeanza kulifanya mdogo wangu, kiukweli ilikuwa kwangu mimi sio heshima.
Lazima ucheke kwa nini? Mdogo mkubwa.
Sio heshima. Kwa tulikuja tumetoka shamba tukaja kufika katikati, nikamwambia kidogo nichepuke kidogo kwanza. Nifuatilie kwanza ya maswali yake sawa mzee wangu, niyafikishe kwako yakiwa angalau yana ujazo. Kwa mzee jiandae kupokea mkweo sasa.
Sawa sawa. Mimi niseme hivi. Kwanza nawashukuru sana kwa kutekeleza yale niliyoagiza.
Ndiyo mzee.
Nashukuru sana. Na mnatakiwa muyatekeleze kweli ili mambo yaende sawa.
Ni kweli.
Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa baba.
Kwangu mimi furaha.
Sawa sawa.
Mimi nishakuwa babu, natakiwa nipate mjukuu, au sio?
Jukuu. Naam, naam. Kweli kabisa.
Au sio? Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana mno. Jitahidini kwa kadri ya uwezo wenu.
Naam.
Sawa, au sio mzee mwenzangu?
Ni kweli mzee wangu ulichokizungumza.
Haya, haya. Basi vizuri.
Basi sawa. Mimi bwana ngoja nifike niwaache hapa, niende zangu nikaoge kwanza.
Bwana, kawa.
Mzee, shukrani mzee wangu. Tuendelee tu. Najua nanuka sana jasho sasa sio vizuri.
Haya.
Wewe nifike nikajimwagie, tutakuja kujumuika tu.
Sawa. Ndugu yangu, mimi nakupa hongera sana.
Pamoja ndugu yangu.
Hamna shida.
Haya.
Haya. Kijana kaamua kujitungua mzee wangu.
Kuna mambo kama unafikiri tungefika.
Mzee wangu. Kwanza mimi nikupe hongera.
Ndio.
Kwa sababu katika dunia ya leo, kizazi hiki cha kwetu, hakuna kijana ambaye ana usubutu kama aliyoonyesha kijana wako. Vijana wengi hawapendi kuoa, lakini mwanao Kadhihirisha kitu cha maana.
Kumbe unajua huyu akili zimo.
Yuko vizuri.
Huyu akili zimo.
Japo anaficha ficha.
Si nilizaliwa na mimi, wazee wangu mmenizaa.
Unaona? Akili zimo. Kwa sababu unapofanya vile unaepuka moto mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Naam.
Utakuwa huzini. Kwa hiyo utakuwa ukiwa na mke unafika peponi vizuri sana.
Unatulia sawa sawa.
Maana kuzini ni dhambi.
Sana.
Sawa
Vijana wengi sio rahisi wengine.
Huyu kijana ana akili sana. Lakini sasa vijana wa sasa hivi unatakiwa usimame nao sana.
Na
Kwa sababu gani nikwambie?
Ndio.
Ha? Wengi wao kidogo
Akili haziko sawa.
ziko vizuri. Kwa hiyo baba au mzee unatakiwa usimame nao mambo yaende sawa.
wewe kaa hapa.
Kawa na haina matatizo.
Sawa sawa.
Mimi bwana nataka nikutafute, nitakutafuta tu kwa ajili ya kijana wangu.
Wewe cheka naye. Kamatilia. Unajua vijana wetu wa sasa hivi.
Mzee, mpe somo huyu mzee wangu. Zile mbinu ulizokuwa unazitumia kwa kijana wako, basi mpatie na huyu.
Nadhani yeye mwenyewe anajua mtu mzima huyu.
Hilo ni kweli.
Haya tuliyozungumza hapa tayari. Alafu bahati nzuri sisi watu wa zamani ubongo unafanya kazi, sio kama wenyewe.
Sisi wa kizazi cha leo tunasumbua sana.
Sana. Na ndio maana hata ndoa zenu hazidumu hata.
Ehe, udugu niambie.
Shwari.
Ah, shogangu naenda nyumba za kati hapo kama kaida yangu kuzurura, maana nilipotokea huko nimechoka. Na hiyo milima kwenu, maana ile panda shuka. Panda shuka, niko hoi bintaba hapa ni wewe acha tu.
Sio vilima vya kwetu, sema hivi vilima vya kwetu. Maana ukisema vya kwenu ndo unakuwa unanikosea. Wewe mzaliwa wapi?
Ah, nalifahamu hilo. Lakini bwana, hebu tuachane nayo kwanza. Huyo mamako wewe na huyo mamangu mimi mwenzangu, kitu chao kimoja. Eti wanataka tuolewe, twende mjini na eti na sisi twende mjini. Ka?
Kwa hiyo shogangu, wewe maisha ya kijijini hivi vilima unavyolalamika, kupanda vilima kushuka, kwenda huku kushuka, kila siku kukikucha uji shamba. Wewe unayapenda maisha? Shoga yangu, habari ya mjini sasa hivi ni kwenda mjini, kuolewa mjini, maisha ni mjini. Kijijini naye anataka kukaa, mimi mwenyewe hapa nilipo unavyoniona hapa shoga yako. Yaani natamani hata niende niende mama niling'oe danga la huko mjini. Nije mama yangu nimfurahishe, yani nataka nibadilishe maisha mpaka kijiji kizima kilijue mimi ni nani. Na naye anataka kupauka mjini hapa.
Labda uchafu wako shoga yangu, nimezaliwa hapa hapa na nitakomaa hapa hapa. Hiyo ndio utakwenda mjini shoga yangu. Wewe nenda. Upo? Mimi utaniacha hapa hapa, wewe nenda. Alafu sasa nione kama utaolewa. Hivyo mwanaume atoke huko mjini na magari yake na mahela yake aje kukua wewe shoga yangu. Na uso huo ulipokuwa mweusi ndugu yangu, kachungu cha rubadili au kutajiko, atakuwa nani shoga yangu? Ndugu yangu jishukuru. Tupambane hapa hapa na mabwana zenu wali mama inji ndo wataoa nyie, wewe unachikwa. Upo? Usijitie pasha kabisa.
Shoga yangu, kwa sasa hivi kila kitu mjini. Ukienda huko mjini wewe, ukikaa siku zako hizi uwe umini, hizo makeup unazoziongea utakuwa unapaka mpaka kila mtu atakushangaa, atakujua kama ndo wewe mwana kijiji hiki. Shoga yangu, kukaa kijijini mpaka kila ukipita unakula matembele mpaka ukipita mbuzi na mimi unajua wewe ni matembele, unanuka matembele. Ya nini? Nani anataka habari hizo kuhusu mimi, kuhusu makeup tutajuana huko huko.
Na bahati shoga yangu inayo tatizo nyota mjini. Unaweza ukataka kwenda kuolewa mjini lakini usiwe na nyota shoga yangu. Mjini tatizo nyota. Upo? Kama nyota yako wewe ndugu yangu imefifia, utazidi kukaa hapa hapa kijijini na utakuja kuolewa. Wewe uende mjini. Wewe jinsi ulivyo shoga yangu, usijitie makuu ndugu yangu. Wewe umezaliwa hapa na utaendelea kukua hapa hapa na utaolewa hapa hapa. Upo? Hiyo ndio utakwenda mjini shoga yangu, ifute. Utatia aibu. Ukienda huko mjini kwanza shoga yangu utagongwa na magari. Upo? Hawai ndio tu kama wezio wakienda kule mjini wezio, au watu wa mjini wake zao hao. Vimini humu shoga yangu, vinguo vifupi shoga yangu, vichusi ndio wanaita vinini? Visuruali shoga yangu. Manywele nakwambia kama wazungu. Upo? Ndugu yangu jinsi ulivyo wewe ndo ndugu yangu na hilo dela lako. Ndugu yangu utachina. Bora mtu atoke huko Ulaya, labda aje kunioa mzungu, ndo nitasema nitabadilisha mandhari. Lakini Mtanzania mwenzangu au usikaa mie. Aka, sina ndoto hiyo shoga yangu, wewe nenda. Utaendelea kukaa hapa pa kijijini ulipozaliwa. Hiyo miogo, hiyo mahindi ndugu yangu utaezekea hapa hapa. Ndugu yangu tutapambana hapa hapa. Ndani ya hichi kijiji upo.
Akuoe nani shoga yangu? Hivi jinsi ulivyo akuoe nani? Mtu atoke mjini huko na mihela yako kuja kuoa wewe. Shoga yangu utasugua gaga, endelea kung'ang'ania. Ninasubiri mjini, utasugua gaga mpaka ukome. Mimi mzee yoyote atatokea mimi naolewa. Endelea kumfuata mamako.
Bwana kaka. Mimi kuna jambo mwanangu nataka nikwambie hapa. Kulingana na mazungumzo ya mzee na jinsi alivyohitaji sisi kwamba tuoe. Umeona? Sasa mimi katika mizunguko yangu kuna mwanamke ambaye nimeshamuona. Yaani kiufupi nimempata. Kuna mwanamke nishampata na bado sijazungumza naye. Umeona? Na nimekuita hapa ili walau kama kutakuwa kuna uwezekano, umeona, hii taarifa ifike, wewe kama ndugu yangu ifikishe, ili unisaidie kwenye hili jambo. Wewe uende kama ndugu yangu kwa yule mwanamke ukaifikisha nini taarifa, umeona? Kwa hiyo yani jambo ndo liko hivyo, alafu niko serious sana na hili jambo.
Kwanza mimi nikupongeze sana mdogo wangu.
Asante.
Unajua sijaamini na bado siamini kama na wewe ulikuwa unafikiria kama nilivyokuwa nafikiria mimi. Ukiangalia kiuhalisia, sisi tushakuwa watu wazima. Kuendelea kuishi na mzee pale hali ya kuwa hakuna msaada wote pale, hatuna mama, hakuna mwanamke yote pale ambaye tunasema anaweza kama msaada kwa mzee wetu. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo kwa yale maagizo ya baba yotupa na hii hali ya mdogo wangu na wewe kuonyesha kwa kiasi gani unayafanyia kazi, kwa hiyo nikupongeze sana ndugu yangu.
Haina shida.
Hongera sana kwa hilo.
Haina shida kaka.
Ila kwa hiyo unasema huyo binti tayari ushamjua tayari.
Binti yupo na nishamchunguza na nimeshamuona ananifaa, na ndio maana hili jambo nimelifikisha kwako ili iwe uwepesi kufika kule.
Sasa mimi sawa, taarifa zako hizi mimi nimezipokea kwa mikono yote miwili. Na ujumbe wote utakaonipa mimi kwangu mimi siwezi bwana mimi nikakataa kufikisha popote unapotaka mdogo wangu.
Kweli kaka.
Sawa. Sasa mimi nahitaji kujua kwanza huyu shemeji yangu ni nani? Si mtu wa kijiji hiki?
Hapa hapa kijijini. Na wewe wapi kaka?
Haya, niambie sasa. Niambie basi binti gani huyo?
Shemeji yako si pale kwa mama Chiku, Chiku mwenyewe. Yani yule ndo mwanamke ambaye kiukweli nimemwangalia, nimemtizama, sifa zote anazo na kiukweli kanikosha, nimelizika naye. Umeona? Kwa ndo maana mpaka nimeamua kujitoa kindakindaki niingie pale pwi nioe. Umeona bwana kaka?
Hebu maneno.
No.
Naomba nisikize vizuri mdogo wangu bwana. Na naomba nikuulize swali. Hii taarifa unayonipa nimesikia vibaya au kuna baadhi ya herufi ambazo katika mazungumzo yako umezikosea?
Herufi zipi yani?
Ni Chiku huyu ambaye wanokaa hapa kwenye kimwembe hapa ana mdogo wake anaitwa Asu.
Si ndio hapo hapo? Kwani tatizo liko wapi? Sikiliza bwana kaka nikwambie. Yule mwanamke mimi nimempenda kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo kama wewe utamuona na mapungufu, utamuona namna gani vipi, lakini yule ndo sasa furaha yangu. Umeona? Kwa wewe ondoa na vile vitu ambavyo uko navyo, labda kama ulimkuta sehemu namna gani vipi, hapana. Achana navyo hivyo vitu. Mimi yule pale nampenda mimi yani. Yaani mimi nimekuagiza tu wewe uwe kama tu yani ile ufikishe hii habari. Sio kwamba eti kwa sababu labda alikukera nyuma, hapana. Yote hayo sahau. Mimi sasa hivi nahitaji nimuoe yule mwanamke. Achana na mambo yote blaza.
Sasa naomba nisikize kwa umakini mkubwa tena sana. Yule Chiku ndiye mwanamke ambaye amejaa ndani ya moyo wangu. Ni mwanamke ambaye nakosa usingizi kwa sababu yake.
Sasa kaka wewe mbona matatizo gani? Mimi hili jambo nimekufikishia wewe, sawa, lakini nimeshafikishia mzee. Umeona? Yaani wewe umekuwa ni kama mtu wa pili. Umeelewa vizuri? Sasa mimi ndio wa kwanza kulifikisha hili jambo kwako. Leo hii unageuka eti unaniambia wewe ndio yule mwanamke sijui eti ushampenda. Sikiliza bwana kaka. Haya mambo huwa yanakwendaga kwa ustaarabu, kwa utaratibu.
Unajua dogo, ushakuwa sasa. Yaani ninavyokuona sasa hivi unajua bonge la mtu sasa, una uwezo wa kushindana sasa. Wewe wa kupambana na mimi kwenye mapenzi. Kauli yangu mimi moja ni kama sheria kwako. Yaani naye kupasa wewe unisikilize mimi kama kaka yako. Ninachokueleza, kwa nini tugombane kisa mapenzi? Kwa nini tugombane kisa mwanamke? Sisi ni ndugu, tena wa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Nisikilize basi mimi kama kaka yako. Acha mimi nioe yule binti, mimi ndio mke wangu.
Kinyume na hapo, hii ni vita unaitafuta. Na vita mimi na wewe kwangu mimi hutoweza kupambana na mimi. Wapi hatua gani nilizozifikia? Sasa leo hii wewe umeanza kunileta mimi taarifa za huyu binti. Kwa ukimya wangu mimi kutaka kufanya surprise, nadhani ndio umeniponza mimi wewe sasa kimbelembele chako kwenda kumvamia yule mwanamke na kujifanya wewe unataka kumuoa yule mwanamke.
Sio kimbelembele bwana, sio kimbelembele. Hicho unachokizungumza tofauti. Alafu we ni mtu mzima, we ni mkubwa kwangu mimi. Ili jambo nakufikishia wewe takiwa ufurahi. Umeona? Sio wewe tuanze kugombana sisi kwa sisi kwa sababu ya yule mwanamke. Mimi yule mwanamke ndio wa kwanza kulifikisha hili taarifa kwa mzee na ndio wewe umekuwa wa pili. Mbona unataka tuvunjiane heshima bwana kaka kwa sababu ya vitu vidogo? Huyu mwanamke mimi nimeshapanga process za kumuoa na acha nimuoe.
Mimi sina maneno mengi. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kozi mwana mandanda kulala na njaa kupenda. Ajipigae halii. Endelea kufuata njia zangu nikupoteze.
We chenga kweli eti blaza. Huyu jamaa sema mimi nilikuwa nishamuona tokea zamani, ametamaa tamaa sana. Sasa mimi kumfikishia jambo tu hapa eti tayari kageuka na kugeuka.
Hivi nyinyi, yaani mmelala mpaka saa hizi humu ndani. Mimi mzee mzima nimeamka asubuhi, nimekwenda shamba, nimelima, nimerudi na kuni zile. Nategemea huku mmechota maji, mmeosha vyombo. Tizama midoo mpaka saa hizi bado haina maji. Mijambo hamjakosha. Hivi nyinyi mabinti wa aina gani nyinyi? Kwa naongea na nyinyi mmekaa mnaniangalia. Hebu toka. Afu na leo mnataka muolewe. Atakuwa nani wanawake wavivu wachafu namna hiyo? Kachoteni maji nimesema. Sasa wewe unakuwa mjeuri, hebu toka kachote maji kule. Toka. Mpumbavu mkubwa wewe. Nawe mtu mzima wewe lakini hujitambui. Mtakuwa amri hapa msipoenda kuchota hayo maji. Yaani mimi mzee mzima napita kuhangaika huko, nyinyi mmelala tu humu ndani. Alafu mnataka kuolewa. Atakuwa ni nani nyinyi bila kufanya kazi? Wajinga wakubwa nyinyi. Waangalie vijuso vyao vile. Kama mbwa anachungulia. Na uchafu kama huo, kuna ndoa inayotaka wanawake wachafu kama nyinyi. Na ndio mtazeeka hapa hapa. Wewe hali wazima nyinyi kama nyinyi, mwende mkakae ndani humo mnaenda kulala, mimi mzee mzima naenda kuhangaika. Nyinyi watoto wapumbavu nyinyi.
Kwanza bibi wewe nikwambie. Jana mwenzio simekutana na ule Msamo. Ajifanya msamki wa kijiji, mbuga mama kivaa mbuga huo ajitia shorobaro na yeye mwenyewe ndo kana kafika. Eti mwenzangu ananitongoza.
Wewe mdao mnazungumza uliko umevaaje?
He? Kana unijui. Sikiza nikwambie kitu. Eti yo Asu nakutaka, sijui Asu unajua mzuri hapa kijijini sijui lele. Anaongea maneno kibao, nikamwambia kwa nikamuuliza kwa hiyo nikusaidie nini? Oh, mimi nakupenda. Unanipenda? He, nikamwambia mwenzangu, miaka sio type yako. Labda uende huko kwa Chiku. Mie aka.
Sasa huyo Msamo, sijui Msalo, sijui Msamo, simtaki na wala simuhitaji. Alafu nisikilize. Ukikutana na wewe bwana wako sijui Msamo, ongeleni habari zenu. Sio kuniongelea mimi.
Wewe mwenzangu unataka kuolewa na mabwana zenu hao wa kijijini. Au unataka kufuata sheria ya mamako atakwenda mjini naye mwenye bado una ndoto na wewe. Umekuwa kacha usiku na ndoto kabisa kwenda mjini na wewe. Mwenzangu nimemkataa nikamwambia aka sikutaki. Upo? Habari ndio hiyo shoga yangu. Siwezi kuwa na mtu kama yule.
Tena wewe shika adabu yako. Angalia sikuponyoke ikakuletea madhara. Mimi ni dada yako ujue.
Sheria kama mama yako.
Mwangalie kile kisura chake kama mjusi. Muone.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Habari ya kwako?
Nzuri tu za kwako.
Salama. Samani mama.
Samahani.
Nilikuwa napenda kuulizia kwa Manjegeka, sijui ni wapi.
Manjegeka.
Ndio.
Kwani wewe mwenyeji wa kijiji hiki?
Hapana, mimi sio mwenyeji wa hapa. Ila ni mjomba wangu ndo anayeishi huko.
Lakini ni mzaliwa wa huko.
Hapana, mimi kwa sasa nipo Dar es Salaam ndiko ninakoishi.
Unaishi Dar es Salaam?
Ndio.
Yaani ningekuwa sina safari ya huko mwanangu, mguu wako mguu wangu ningekusindikiza mpaka nyumbani kwa Manjegeka.
Ndio.
Lakini sasa kuna sehemu muhimu sana na wahi mara moja. Ngoja nikuelekeze.
Nashukuru.
Yaani ukipita hivi, unakata hivi kulia, pale utakuta kuna njia mbili, moja imeenda kushoto, nyingine imeenda kulia. Pandisha na ile ya kushoto, alafu kata kulia kidogo. Ukiuliza tu hapo nyumba hii umefika, umeiona.
Nimefika.
Umefika kwa Manjegeka.
Nitashukuru sana. Basi nashukuru, nikutakia kila la heri.
Mwanaume si ndio huyu jamani wa kumua mwanangu cha usiku? Cha wangu mie aende akang'ae da hiyo na mama mtu nikienda kule nitakuwaje mie Mwarabu gani nitakavyokuwa.
Shoga yangu ubuyu uliopo. Mjomba wake na Manjegeka sikatoka mjini. Yaani natamani shoga yangu hiyo bahati ijitokeze, anioe mimi kwa kijiji hiki.
Kwa hiyo uko mjini kote alikotoka hajaona wanawake wazuri mpaka aje kijijini akuone wewe. Kwa sura gani uliokuwa nayo shoga yangu?
Na wewe shoga yangu na roho mbaya. Uzuri gani? Kwani mimi sio mzuri?
Na ukumbuke pia hapa kijijini kuna wanawake wengi wazuri, warembo, watu na shepu zao. Usijipe moyo shoga yangu. Yaani usijipe moyo kabisa. Kwa sababu gani? Yeye huyo mjomba wake Manjegeka, sijui Manjegeka, huwezi kujua huko mjini kaacha mke, huwezi kujua. Labda huko kijijini alikuwa na mwanamke wake wa siku nyingi, huwezi kujua. Sasa wewe kaa jipe moyo, mie nitaolewa, mie sijui nini. Shoga yangu, hizo ndoto za bunuwasi acha.
Kila mtu na bahati yake. We kama una bahati ya nani shoga yangu ya giza, mimi na ya mwanga upo. Roho mbaya hiyo.
Hamna nyota ya giza wala nyota ya mwanga. Kuolewa. Kuolewa wewe na huyo mjomba wake Manjegeka. Yaani hizo ni ndoto, unalala mchana unaota ndoto za mchana. Usijipe moyo shoga yangu. Yaani usijipe moyo kabisa. Kuna mangwiji hapa watakubali uolewe, watoto zao wamekaa ndani. Unalisahauje hilo? Kuna watu wanapana ungo usiku na mchana, mchana watu hawapage na ungo, lakini kuna watu kijijini hapa wanapana ungo. Ujipe wewe moyo, utaolewa naye. Mimi mwenyewe swala kwanza, mimi tu kama shoga yako siwezi kulikubali. Yaani siwezi kuliafiki kabisa. Yaani mimi siliafiki.
Yaani tu twende tu sijui kanichefua.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari ya kwako mama?
Mzuri.
Samahani mama. Ninaelekea huku lakini nahisi kama vile naendelea kupotea kwa sababu nilikuwa nishaelekezwa hapo nyuma. Kadri ninavyoendelea kusonga mbele naona kama vile napotea zaidi. Nilikuwa naenda kwa Manjegeka, sasa sijui ni wapi.
Kwa Manjegeka.
Ndio.
Ni nani wako?
Manjegeka ni mjomba wangu.
Ah.
Ndio.
Umetokea hapa?
Natokea Dar es Salaam mama.
Sawa baba. Unapita njia hii hapa hii.
Ndio.
Unanyoosha moja kwa moja afu unaingia kushoto. Utakuta kuna mwembe, ndo hapo hapo umefika.
Kwa hiyo hapa nilipo ni karibu na karibia kufika eh?
Karibu baba.
Okay, nashukuru sana mama. Mimi nakwenda.
Karibu.
Asante sana mama.
Umeshindwa hata kujichekesha chekesha.
Mjomba.
Oh, mjomba. Oh, vipi mjomba?
Mjomba. Habari za siku?
Salama kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu tu.
Nashukuru sana mjomba.
Jisikie upo nyumbani kabisa mjomba.
Asante sana mjomba, nimehangaika huko mpaka kuja kufika hapa. Aisee, nimechoka kabisa.
Mjomba, basi usijali sana mjomba wangu.
Asante.
Karibu sana.
Wewe mjomba.
Karibu. Nisubiri hapa niweke ndani. Mjomba, acha tu mjomba. Hili jukumu langu mimi mjomba wangu. Kwa hiyo utakiwa ukachoka.
Inatakiwa nikusaidie mjomba, kusudi angalau mimi bado ni mwanao tu hapa, lazima nikusaidie kitu kama yote yani.
Karibu.
Asante sana mjomba.
Mjomba, nimeona nichukue viti ndani nilete hapa kwa sababu ndani joto sana.
Naam. Ni kweli kabisa mjomba, hata mimi ndivyokuwa nakuja huko njiani, nimetembea yani mwili wote unamwagika maji tu yani, natembea kwa mguu pa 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 pa. Mwili wote umeloa maji. Hapa hapa nje hapa napata kahewa kaliko tulia yani.
Karibu sana mjomba wangu, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru.
Yaani sikutegemea kama ningekuona kwa sababu muda mrefu sana.
Nashukuru sana, ni kweli ni muda mrefu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshapotea hata huko njiani yani. Wakati najaribu kutembea naulizia watu mmoja baada ya mwingine naelekeza, lakini kuna wakati nilikuwa napotea, inabidi niulize tena yani. Kwa mama mmoja mfupi mfupi hivi nimemuuliza, bwana, naenda kwa mjomba wangu, akaambia huyo bwana pita hapa pita pale nyuma hivi utakuta kuna mwembe, utamkuta yule bwana yuko pale nyumba yake fulani kajenga jenga, ana nyumba fulani ya matofali ya block. Akasema kumbe mjomba wangu kaendelea.
Sawa, yani mjomba, yani ukishauliza tu hapa, yani kijiji chote wanifahamu mwenyeji sana, na ndio maana wamekuelekeza mweze kufika hapa.
Ni kweli nashukuru sana, hata mimi kweli nimefahamu kijiji kizima kinakujua wewe. Maanake bila kijiji kizima kukujua wewe mimi ningepotea.
Mjomba,
I say mjomba, mimi nashukuru sana kufika hapa mjomba, lakini katika ujio wangu huu ili likizo yangu nataka nimalizie hapa, lakini wewe nimekamilisha mchakato wangu mmoja wa muhimu sana yani. Nimeona nikiukamilishia mjini huko na kwa sio vizuri kupata jiko.
usijali. Sawa, hilo swala dogo sana, kwa sababu hapa ndio nyumbani na wewe umeamua kuja nyumbani ili utafute mke kutoka nyumbani. Hilo swala zuri sana mjomba wangu.
Hapo ndipo napokukubali mjomba, maana yani nilikuwa nawaza huko mjini huko wangenisumbua sana hata masuala ya kupika pika haya nini ni shida, lakini hapa kijijini
Hilo haina shida mjomba, hilo swala niachie mimi, tamaliza safi, utapata mtoto mmoja mzuri sana mjomba, ambaye katulia mwenye heshima zake, kwa sababu watoto wengi wa sasa hivi wanakuwa hawana heshima wala adabu.
Ndio. Nashukuru. Ni kweli.
Sawa, lakini wa hapa mambo
Nataka nipate kitu cha hapa hapa kijijini. Mtoto katulia, lakini akili yake imetulia na kaumbile.
Maajabu leo cha uvivu kukaa jikoni. Maana mtoto huyu.
Yaani kaka mwenyewe hapa.
Lakini afadhali kuliko unavyohangaikaga peke yako mikazi yote, yeye akija na kakitako anakula tu. Linazunguka likirudi huko linakuta kula, linakaa chini linakula. Yaani lipo kama dume vile.
Tena nalokula hilo dudu au ni kitu gani? Mbona sikuelewi.
Tuachane na hayo wanangu. Nyota njema huonekana asubuhi. Yaani mwenzenu nilivyokutana na yule kijana tangu mida ile, yaani mpaka saizi moyo wangu sina uonaje. Yaani hapa mnavyoniona pa hata ile ya moyo kula ile sina, sisikii njaa kabisa.
Kwa leo uli mamangu.
Sina hata ya kula, nyi pikeni mle. Yaani nimeshiba baada ya kumuona yule kijana.
Haki ya Mungu, leo uli leo.
Sina hata ya kula, nyi pikeni mle.
Nitamshika mkono muda wa kula.
Lakini sasa mmeniuzi. Nyinyi mnamuona yule mvulana na kashajitambulisha anatoka mjini. Nyinyi mnashindwa hata kujichekesha chekesha, kutabasamu tabasamu. Mmekaa tena mijuso kama ng'ombe, mnamwangalia mtu hivi hivi mpaka anakuogopeni. Mmechefua nyie. Sasa sikiza nikwambieni, sasa hivi Mmemwona yule kashaingia hapa. Sasa na nyinyi tena nyumbani sio mnakaa tena kama mizukule. Mnakaa hapa mida mida, mnatoka mnaenda mabarabarani. Yule lazima tu atatembea tembea aone vijiji alivyoacha acha watu zamani humu, lazima atatembea tembea aone.
Kwa hiyo mama, yule mvulana akitembea mbele, siye nyuma. Yeye mbele, siye nyuma. Kwa hiyo tumekuwa kama mikia tena, tunafuata watu.
Na wewe una mdomo wewe, mimi mdomo wako siupendi huo. Saa nyingine na yeye atakuwa anatembea tembea kujua mji, na nyinyi mkikutana naye ataona dada si karibu shoga yangu.
Hodi hodi mama Chiku. Hodi hodi. Nana uko na wasichana wako mwenyewe, stori kwa kwenda mbele.
Wewe acha tu. Hawanetusie kila siku ngwanjela ziishi.
Shikamoo. Marahaba, mjambo.
Wewe Chiku, hebu mletee sijui mwanangu.
Shikamoo. Marahaba mwanangu, jambo.
Mbona umekuja na kuona mwenzangu una furaha?
Shoga yangu. Ngoja kwanza nikae chini. Maana nimekuja na raha, na furaha, na amani. Hata kilichonileta huku kwanza nakisahau, kwanza naanza na hiki nilichokutana nacho njiani. Nimekutana na kijana, nimekutana na mwanaume mzuri, amenona, hatari shoga yangu.
Sijakuelewa bana. Maki naona unachachatika mwenzangu, utasema labda kuku kamwagiwa mchele.
Ulichonielewa nini hapa?
Huyo kijana ulomuona wewe hapo njiani, huyo kijana ulomuona wewe, kwanza katoka wapi? Maana unaona unaniambia tu unaona na kijana mzuri.
Shoga yangu, sasa mbona unanishushua namna hiyo ndugu yangu, unanipa makavu kama vile tuna ugomvi. Huyo kijana kanikuta njiani, kunikuta tu kaanza kunisalimia. Mama shikamoo. Mimi nilivyomwona nakwambia kiropa, marahaba mwanangu. Haya, unatoka wapi? Kuja kunijibu anatoka Dar es Salaam. Nikasemea moyoni, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amesikia dua letu. Kijana kutoka Dar es Salaam kaja kijijini kwetu hapa, na tulikuwa tunaomba usiku na mchana watoto wetu wapate wanaume kutoka mjini. Leo neema imejileta mapema, moja moja anaanza kuingia kwenye kijiji chetu. Nikasema hapa ili neno silali nalo, nitajibeba hapa mpaka nifike kwa shogangu nikamwambie wanaume ndo hao.
Umekutana naye akakwambia nenda hapo
Awe basi. Mama mwenzangu, naona unavyoniuliza kwa manjegeka.
kwa Manjegeka. Kwa hiyo alivyotoka kule umemkuta kashika barua mkononi kaandika anakuja kuoa mwanao.
Basi shogangu tuyaache hayo. Maana naona unakoelekea sio. Maana unanivutia mdomo mama, unaunyurula mama kama mnyune kaona mahindi pembeni, sitaki. Tusije kugombana wewe ndugu wangu. Kilichonileta hapa, kilichonitoa nyumbani yani kule. Na wai tu nimenuia kuja hapa. Yale mambo yetu tuko tunayapanga kila siku, siku na mchana tunayawaza. Twende kule. Vipi?
Bibi we, mimi naona sasa hivi hapa nuru ishaanza kunawili. Kwa hiyo swala mimi la kwenda kufanya ufu, sijui kufanya ufu, siendi. Siendi kwa kanisani, siendi kwa mganga wala siendi kwa mlokole. Mambo hayo fanya wewe. Mimi mwenzo ala muda huo sina.
Leo tena ndo unaona nuru, leo tena ndo shiriki uijui tulivyokuwa tunajenga hiyo nuru ulikopo hujaiona. Au yule mwanaume kashazunguka kaja hapa nyumbani kwako, kashawaona mabinti zako, kashamchagua mmoja wapo kati yao. Mwenzangu unanificha.
Sijamuona mimi mvulana, simjui na sijakutana naye. Ndio maana nakuuliza kwa sababu lengo letu lilikuwa moja sawa, akija kijana wa mjini ndo atakayeposa mtoto wetu. Sasa tuombe bahati yetu. Ukiolewa mwanao, akiolewa mtoto wako wewe heri, akiolewa mtoto wako kwangu mimi heri. Lakini sasa mwenzangu naona unajimaliza, unajitafuna, kila kitu unakimaliza, utasema labda yule bwana ndo kashafika mikononi mwako.
Kwa hiyo tulichokaa nyumbani kule tumekaa, tumepanga, tumejadili mwenzangu twende tukapulize, twende tukafanye hivi, twende tukafanye hivi. Mwenzangu leo ndo unaniambia maneno kama hayo.
Nilikuwa nakukejeli tu niuone moyo wako wa shiriki au moyo wako wa nini. Kwa hiyo umezaliwa kwenye ushirikina, mimi mwenzi waka mambo hayo siyataki na wala siyajui.
Sawa.
Kama unaenda nenda tu wewe.
Kwa hiyo shogangu tulivyokuwa tunajadili tunafanya ulikopo unanijua kipa unaona kama chizi mimi sio? Ndugu mimi na wewe utanishinda kama mambo yenyewe ndo hayo.
Haina utushinde tu shoga yangu wewe. Kwa tumekutana tuko kijijini, tumezaliwa pamoja sie. Nendaga huko. Viguka Kiswahili.
Mawafukuza wageni.
Haina kelele haikuhusu.
Ndio tabia yako.
Haya toke huko mimi nilete habari ya kusema wewe nimekutana mwana wa mjini, kwani mwana wa mjini alivyokuja alimtumia barua yule?
Wewe hujakutana naye.
Sasa hata kama nimekutana naye, mimi mbona sikumwambia hapa kama nimekutana naye?
Kwani kuna mtu kamtaka? Yeye kani kasikaje akasema kamtaka.
Aende zake kwa ajili ya kelele kama wa Krismasi anipishege mimi.
Mama kuja hata kutembelewa hapa.
Na asije mimi nina shida ndugu au mgeni mimi hapa. Wanangu tu kwanza inatosha. Mnaona tumekaa hapa tunaongea wenyewe, tunapiga story, tunatara dadi. Na yule mwanamume yule atakuoeni nyinyi kata wawili nyinyi, mmoja hapo lazima aolewe.
Mimi hata siolewi.
Nisikie yule mwanamume kaenda kumuoa mtoto wake. Mimi na yule bwana, yani mimi na yule bibi yule Ndio vita yani ama zake ama zangu.
Ehe. Msamo.
Naam.
Na wewe Maneno. Naomba mnielezee naga baga ni kipi mnachogombea.
Mzee, mimi hapa kwanza nianze kukuzungumzia. Mimi hapa lile jambo ulilotuambia kwamba tutafute wanawake tuoe, tumeshakuwa watu wazima. Mara ya kwanza mimi nilikufuata wewe, nikakwambia bwana mzee, nataka nioe. Leo nimemfikishia ndugu yangu. Nimemwambia bwana, kwa sababu wewe ni kaka yangu, umeona, sasa nikamtafuta mtu mwingine, umeona, tofauti na ndugu yangu anifikishie hii taarifa pale kwa walengwa. Mimi nimepata mwanamke nahitaji nimuoe. Kwa hiyo nilikuwa nataka naomba wewe uende pale uifikishe nini taarifa, umeona. Namwambia, ananiuliza, oh, mwanamke huyo mwanamke gani? Nikamwambia pale kwa kina Chiku, Chiku mwenyewe ananibadilikia, anaanza kuniambia, oh, yule Chiku ni wa kwangu, yule Chiku mimi nimeshafanya process zote, si matatizo huyo anakopa anifanyia mimi makusudi.
Sasa sikiliza.
Baba, hivi na sasa hivi anapokosa adabu huyu. Anaanza kuniambia mimi ni mimi na matatizo. Au baba, unajua baba unamchekea chekea sana unajua mimi nitamuumiza unajua.
Sikiliza taratibu.
Mimi nitamuumiza unajua.
Nasema taratibu.
Oh, niumizi mimi.
Taratibu, msinipandishe mizuka yangu. Taratibu. Naomba muwe taratibu, mshafika mahala pake, kwa hiyo taratibu. Sikilizeni. Naomba mnielewe nyinyi wote wawili. Umesikia? Nyinyi tumieni akili. Tumieni akili. Tumieni akili. Watoto wa kiume nyinyi. Unajua mnapogombana hivi mnakaribisha adui. Aingize mkono wake pale, haribu kabisa, achafue kabisa, maisha yenu yatakwenda ovyo. Manake nini? Eh? Mmeona limewashinda kule, njooni kwa mimi baba yenu. Taliweka sawa hili, mnaanza kugombana. Jiangalieni. Sikuna mabinti wawili?
Wapo wawili, mtu na dada yake.
Basi mgawane mmoja mmoja.
Mimi yule mkubwa.
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Maneno, usilete maneno kama jina lako. Sio kwamba umepewa jina la maneno alafu yawe maneno maneno hapa, sitaki.
Mzee, mimi ndio wa kwanza. Mimi ndio wa kwanza kufikisha hii habari mzee wangu. Na yule mwanamke yule.
Sasa unapingana na mimi?
Sio kwamba mzee napingana na wewe.
Ah, nivue nguo hapa sasa hivi. Wewe unataka lazi ndio maana yake. Takuachia lazi. Oh, kumbe hamnijui nyinyi.
Mzee, sio hivyo.
Na sikiliza, mimi ndio naamua. Naamua. Kama hivyo ndivyo, mabinti wako wawili, tutafuata sheria hii kama ilivyo. Mkubwa achukue mkubwa na mdogo achukue mdogo.
Huo ni uonevu. Huo ni uonevu kabisa. Ili jambo mimi ndio wa kwanza kulifikisha kwako. Umeona? Na huyu amekuwa ni mtu wa pili kumwambia hii habari. Na yule mwanamke Chiku mimi ndio ninayempenda na mimi ndio nimemprocess yule ni muoe. Leo hii eti mkubwa muoe mkubwa, mdogo amuoe mdogo. Huyu anatakiwa kamuoe yule mdogo kwa sababu huyu amechelewa. Mimi ndio nimewahi mzee wangu.
Kama mnataka kuendelea, mimi nishamaliza, ondokeni. Sitaki maneno. Ondokeni hapo.
Hapo mzee unafanya sio haki.
Baba.
Mimi hapa ndio natakiwa nimuoe yule mwanamke. Mimi ndio wa kwanza kumuchiku.
Alafu wewe mbona king'ang'anizi sana?
Baba. Baba, naomba nizungumze kidogo mzee wangu.
Wewe mbona king'ang'anizi sana? Wewe, yani umheshimu huyu si kaka yako huyu.
Hatambui hilo.
Alafu huyu ndio mkorofi na ndio amelianzisha hili. Wewe ndio umeataka yote haya.
Licha hivyo.
Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole.
Umeataka yote haya. Sio kwamba eti nikunyoshe kidole.
Baba, kwa heshima.
Mimi naondoka.
Baba kashaamua. Mimi namuoa Chiku.
Lazima mnazo sasa.
Huo tu unakuwa ni uonevu, uonevu tu kwa sababu mimi ni mdogo ndio nataka
Mwanangu, yani nilikotoka huko nimevurugwa, nimechefuliwa, lakini nikikumbuka yale nilokutana nayo njiani, yani nina furaha na amani mama cha usiku mimi hatari. Nimekutana na kijana huyo mwanangu sio wa kijiji hiki, yani sio wa kijijini, katoka mjini. Yani ukimwangalia tu ananuka pesa, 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 pesa. Nikasema lazima nikamwambia mwanangu. Sasa mdogo wangu, chaudele wangu, mzwanda wangu, ndo muda sasa huu muda wako wa kuutumia kujipitisha pitisha kwa yule bwana, kujishebedua shebedua, si unajua zile design za kumtega mwanaume, yani hivi. Yani unajifanya na wewe kama vile wa mjini mjini vile, kumbe watu wa shamba.
Kwenye swala hilo mamangu hata usijali. Mie mwanao hata sikuangushi. Si unajua ninavyokupenda mamangu. Sitaki hata uchukie. Yaani mimi chochote unachotaka mimi nitafanya.
Nacheka kizungu mie. Ha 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 ha.
Hey! Ah, ila wewe shoga yako mama Chiku. Mimi niko naangalia tu wewe na huyo shoga yako mama Chiku. Mimi yani ninavyomchukia, maana kuna siku alinisema, alinichamba. Toka hiyo siku moyoni mwangu nimemtoa, anayejua ni Mungu peke yake. Sitaki hata kumuona. Ila nikopo navumilia ndo nitafanyaje? Na ndo shoga yake mama nitafanyaje?
Mwanangu mimi naona wewe unishinde mimi. Namchukia yule mwanamke, yani hata nikikutana naye hapo namuona kama takataka tu kwangu. Yani hana maana aina yoyote. Simpendi, yani ninamchukia vibaya mno. Sitaki hata kumuona.
Asituharibie furaha yetu, tushapata furaha hapa saa hizi. Mimi nataka nikatafute gauni langu la sikukuu, maana naona yani nataka nipe kwanza gauni langu la sikukuu. Sasa naenda kutembea.
Tena.
Nataka nipe gauni langu la sikukuu shoga yangu, nipendeze.
Umeona eh? Hapo ndo unaponifurahisha mwanangu. Hiyo ndo fursa yako, ndo muda wa kuitumia, ndo muda wa kuringaringa, muda wa kujishaua. Mwanamke unapandisha jicho juu, unarudisha chini, unapandisha tena, unamwangalia kwa hivi, unarudi. Yani wewe acha, natamani hata ningekuwa na mimi nirudi udogo niwe msichana. Umemuona wewe kijana?
Ndo upumzike, ukae chini unisuke nywele nzuri, nikivaa gauni langu tukitoka nje naonekana na mie mtu.
Mwanangu utamuona mwenyewe utakubali. Mimi nachagua vitu vibaya mie. Kwanza babako ulikuwa unamuonaje kipindi kile? Sasa ila ndo nikasema mwanangu sitaki aishie kijijini kama nilivyoishia mimi. Nataka wewe lazima uende wapi? Mjini. Na kijana ananukia pesa, pesa, pesa. Yaani ukimwangalia tu hela, hela, hela. Ni mzuri. Ha! Mbona handsome wa kijiji hapa? Kama ndo anakaa hapa, anafunga, kuna mwanaume yote anayemwingia yule kijana. Pesa anayo, uzuri anao, yani nguo zake ukiziona. Mimi nilikuwa namkalia mbali, mama shikamoo, mama shikamoo. Mimi tena marahaba mwanangu, yani naogopa. Naona hata nikimgusa hivi nitamwambukiza harufu ya kijijini.
Ndo upumzike, ukae chini unisuke nywele nzuri, nikivaa gauni langu tukitoka nje naonekana na mie mtu.
Umeona eh? Mwanangu unanifurahisha. Yaani hapo sasa, hapo tutaenda sawa. Shuti hivi kwa matashtiti ukitembea mama na wewe unajifanya kama vile mtu wa mjini mjini unatembea tembea kizungu namna hii. Au sio mwanangu? Mwenyewe ataingia line yule mtoto wa mjini.
Leo nitavaa gauni langu la sikukuu lile leo. Sio kutembea leo nitavaa gauni langu la
Sawa sawa mwanangu. Basi hapo. Hem, niingie ndani. Mimi nikanywe maji maana nilipotoka nimechafuliwa, nikashushie na maji kidogo nikatekia.
Eh bwana.
Ndio.
Nimekufuata huku kushamba.
Karibu sana.
Kwa sababu nimepita nyumbani sijakukuta. Nimeulizia ukasema kwamba umekwenda shamba. Kwa hiyo nimekuja huku kukufuata bwana. Mimi bwana kwangu kimenuka.
Tatizo?
Yaani wale watoto wangu, yani wananiumiza kichwa kweli kweli yani. Wanagombana wacha kabisa, wanagombea mwanamke eti. Katika ile nilikusimulia siku ile kwamba nataka kuoa, nataka waoe sijui nani.
Ndio.
Sasa ndio katika harakati zile nimekwenda kuvamia sijui kwa mama Chiku sana mabinti wawili wale. Wanagombea eti mmoja, wote wawili. Yaani kimenuka si yani we acha tu. Sasa nimekuja kuomba ushauri ndugu yangu, nipe ushauri nifanyeje hao watu wakae sawa.
Ndugu yangu, wewe ni mtu wa busara sana. Ndio. Usikurupuke. Hapo zamani wewe ulikuwa ni kiongozi mkubwa sana.
Ndio.
Sasa kinachotakiwa ni kwenda kwa wazazi moja kwa moja mpaka kule.
Ndio sana tu.
Katika hao aliyotangulia atafahamika ni nani aliyotangulia. Lakini ukianza kukurupuka namna hiyo tutakosa la msingi la kufanya.
Kweli umesema la kweli. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Bwana, ni hilo tu.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Haya asante sana.
Sasa kwanza nikuombe samahani. Nimekufuata huku shamba na nini?
Ndio.
Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Bwana, mimi niko hapa nimekuja kuangalia kamjengo kangu hapa. Sasa mafundi mpaka leo hawajafika. Hapo ndio nishachanganyikiwa na akili kabisa.
Basi haina matatizo.
Haya, asante sana.
Basi mimi baadaye bwana.
Haya, nashukuru sana.
Haya haya.
Haya, asante sana.
Hivi mjomba, hivi kweli mama anaweza tukampata kweli?
Naam. Sasa mjomba, hilo swala sawa, wewe lisikupe shida. Sawa, kwa sababu tumetoka nyumbani Sawa, tunaelekea nyumbani kwao.
Ndio.
Tutapofika mambo yote tutajua, kwa sababu wanasema unapofika kwa mtu basi jua pale kuna vitu vizuri mjomba.
Kwa hiyo tutafanikisha swala hili mjomba kabla ya siku zangu kuisha.
Kwa hiyo hilo swala halina shida mjomba, huo sio na pressure. Pressure ya nini mjomba? Utapata mtoto mzuri.
Basi itakuwa vizuri mjomba, basi twenzetu tuendelee kuwafuatilia fuatilia huko.
Sawa. Ah, mama Chao. Habari yako?
Salama Manjegeka, mzima wewe?
Ah, safi tu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, zatoka jana?
Salama tu, habari ya uzima?
Salama tu.
Ndio.
Sasa mama Chao, afadhali nimekutana na wewe. Huu mguu kuwa wako. Sisi ni wageni wako wewe.
Mnakuja nyumbani kwangu mimi?
Ndio.
Karibuni sana jamani.
Huyu ni mjomba wangu. Ametoka mbele kaja hapa. Sawa. Na kuja kwake hapa anahitaji kuoa, na kumuoa mwenyewe ni binti yako.
Huyu nilikutana naye jana na mimi ndo nilimuelekeza huyu aje kwako wewe.
Ah, ulikutana naye? Ah, sawa.
Baba, huyu ndo binti yangu cha usiku.
Ndio.
Mimi ndo mama yake mzazi. Nimembeba tumboni miezi 9. Namjua vizuri binti yangu. Ni mpole, mcheshi, mnyenyekevu, yani yuko vizuri kabisa binti yangu baba. Karibu sana, jisikieni mko nyumbani.
Sasa inatakiwa ufanye mazungumzo sawa, ili tuweze kuleta barua.
Asante sana, yani nashukuru sana. Karibuni sana, karibuni sana.
Basi
Yani karibuni sana, jisikieni mko nyumbani, hilo limekwisha, halina tatizo.
usijali, kwa sababu mimi na wewe hapa kijijini tunafahamiana muda mrefu, na ndio maana mimi nimeweza kufika kwako.
Sana sana. Sana Manjegeka, mimi na wewe tena.
Ah, nashukuru.
Sisi sote ni ndugu sasa hivi. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani. Yani nafanya kurudia fulani lokopo nayo ya kuniambia kwamba kaja nataka mchumba na mchumba mwenyewe mwanangu. Yani mpaka narudia rudia maneno mara mbili mbili. Yani jinsi gani naonyesha nimejawa na furaha ndani ya moyo wangu.
Ah, usijali.
Karibuni sana baba, karibu sana mwanangu.
Naam. Ah, tunashukuru.
Yani karibuni sana.
Tunashukuru.
Haya.
Tutaonana baadaye.
Haya haya.
Haya. Mjomba, umeona mtoto chombo huyo?
Na
Mtoto mzuri mjomba huyo.
mjomba, hapo tumekosea.
Naam.
Huyo mtoto sio wale ndio kutana nao jana wakati naelekezwa kufika nyumbani kwako mjomba.
Sio huyu mjomba.
Sio huyo. Yule alikuwa na mama mmoja hivi mfupi.
Mjomba.
Walikuwa binti hawa wawili, mmoja mrefu mweupe, mmoja mrefu mweusi kiasi, alafu mama yao mweupe. Maneno mengi sana yani.
Basi sawa. Nimeshakuelewa. Yule mama atakuwa na kapale. Ana mabinti hao. Mmoja mwembamba mrefu mweusi, afu mmoja mwembamba mrefu mweupe.
Hao walikuwa wawili na mama yao watatu, mama yao mfupi hivi yani.
Ah. Sawa, si yule mama anaongea ongea ongea.
Maneno mengi.
Ah, basi mjomba haina shida, wewe mwenyewe tukaniambie mjomba.
Mjomba, mimi nilijua ulivyoniambia unafahamika kijijini, nikajua nikikwambia tu mama mmoja mfupi hivi unamjua moja kwa moja mjomba. Ndio maana sikuwa na wasiwasi kabisa nijua hilo.
Basi sawa, twende nyumbani.
Haina noma mjomba, na imani tutafanikisha.
Mama, habari za
Nzuri. Shikamoo.
marhaba, salama.
Salamu.
Mama, mimi nimekuja Na vijana wangu hapa katika dhumuni lile tuliokutana natoka shamba kule, japo watu kuelewana, lakini ndio hivyo tena imebidi, sababu mambo mengine unaweza ukapuuzia puuzia hapo akakuletea madhara mambo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa kuwa hawa vijana wangu wanagombea mtu mmoja ambaye mwanao Chiku. Kila mtu anataka aoe. Sasa nimewaleta hapa ili mwanao aweze kumchagua mmoja wapo ili nimalize ugomvi wa hao watoto, sababu jambo la heri kuoana watoto. Kwa hiyo dhumuni langu niliyokuja nalo ndio hilo mama, kwa sababu mambo yenyewe ya heri haya.
Kwa hiyo hiyo ombi au ni lazima?
Ni ombi.
Sio ombi, hiyo ni lazima. Kama ingekuwa ombi usingetoa amri kwamba mwanangu aende akachague mwanamume anomtaka.
Jamani.
Wewe mwanao yule mpaka utoe amri kama hiyo?
Jamani.
Umemzaa wewe?
Jamani.
Sitaki, nimeshakwambia siku nyingi tu kwamba kalisha chini vijana wako. Uwakanye, sitaki wafuatilie mabinti zangu. Umeshindwa kuwakanya, umewaleta tena nyumbani kwangu, si ndio? Sasa narudia tena. Sitaki watoto zako. Siwataki. Watoto zangu nimesha pointi waolewe mwanamume wa mjini.
Nasema hivi, mama, watoto wakipendana, si unawaachia. Na ndoa lazima idumu. Watoto wakishapendana, bila kupendana haiwezekani. Wewe unalazimisha mtoto wako aolewe na watu wa mjini, lakini mtoto wako kapenda hawa watu wa kijijini huku. Huwezi kumlazimisha mtoto aolewe na mtu asiyompenda. Ndoa haiwezi kudumu.
Sasa sipendi. Wanangu ndoto zao za kwenda mjini. Na kijana nimeshamuona kaingia hapa hapa kijijini na nipo naye hapa hapa. Hiyo ndo pointi yangu mimi, watoto zangu waolewe na mwanamume wa mjini. Wao wanaforce watoto zangu waolewe na wanao ili iweje?
Mama Chiku.
Sasa watu si wamependana.
Wewe ulikuwa shahidi kama wamependana?
Mama Chiku, Mama Chiku.
Haya haya mama, haya.
Mama Chiku. Samahani ndugu yangu. Kwanza hapo nyuma tulikosana mimi na wewe, lakini kwa hili mwenzako nimekaa nimejifikiria, haina haja ya kuendelea kulumbana mimi na wewe. Tusahau yaliyopita, tugange haya yaliyopo sasa hivi. Zama hizi za watoto wetu sisi na jinsi sisi tulivyoolewa miaka ya nyuma ni tofauti ndugu yangu. Sisi unakaa hujui mwanaume katoka mashariki, katoka magharibi au kaskazini au kusini. Unastukia tu posa imeletwa, wazazi wamepokea, jengee limefungwa, ndoa mwanaume huyo unaenda kuishi kwa mwanaume.
Umeona? Umeona eh? Haya.
Tofauti na sasa hivi. Zama za sasa hivi watoto zetu wachague wenyewe mwanaume ampendaye. Hata akienda kuteseka huko anakoenda, sijui mjini, sijui wapi, sijui wapi, ni yeye, hana wa kumlaumu.
Ndio maana yake.
Lakini leo wewe unapomchagulia wewe mwanaume, akienda kuteseka huko, atanungunika kila siku. Akilala akiamka, mateso anayopata ni mama huyu. Ni mama huyu. Ni mama. Kwa nini usimpe huru mtoto achague mwanaume ampendaye? Kwa kuwa mwanaume ili mradi tu ni mwanaume. Yaani awe mwanaume mwenye nguvu zake, mwenye akili timamu, yani awe timilifu binadamu. Awe anatoka mjini, awe anatoka kijijini, awe anatoka kaskazini, awe anatoka kusini, wapi, yani kokote kule.
Ndio.
Ili mradi binti amemchagua mwanaume anayempenda yeye. Hana wa kumlaumu, maana hata akienda kuteseka sikamchagua mwenyewe.
Ndio maana yake.
Anaporudi hapa nyumbani kuleta malalamiko, wewe utasema mwanangu ndo chaguo lako. Nenda kapambane na ndoa yako kama mimi nilivyopambana hapa na ndoa yangu.
Ewa.
Lakini unapomchagulia lawama zote zinabaki kwako, shoga yangu. Mimi naomba unielewe kwenye kipande hicho hapo, tumpe nafasi mtoto amchague mwanaume kati ya pale yupi anayempenda yeye mwenyewe.
Umeona eh? Haya.
Usimforce aende mjini, huwezi kujua huko mjini kuna shida gani, huwezi kujua huko kijijini kuna shida gani, ila atakapompenda yeye mwenyewe kainuka kwa miguu yake kaenda kachagua mwanaume, mimi ninamtaka huyu.
Sawa sawa kabisa.
Wewe una jinsi ya kukubali, lazima ukubali, huwezi kupinga. Si umenielewa ndugu yangu?
Kachague mwanamume unomtaka.
Umeona? Umeona? Umejionea mwenye?
Umeona?
Nenda kuchagua huko.
Hivyo una akili wewe? Una akili sawa sawa nakuuliza? Yule mwanamume yule unamtaka wewe yule, unamwona mwanamume yule? Mwanamume gani unanichagulia mimi? Si mnyoo yule.
Mwanamume haeleweki mbele, haeleweki nyuma, uso kama mgongo, miguu kama narudi nyuma. Unaenda kuniletea jitu kama lile, mila kazi gani?
Aya.
Sizezeta ili uniletea nyumbani kwangu mimi.
We mama.
Unaacha mwanamume wa maana huyu. Mwanamume kasoma, unaenda kuchukua mzukule kama yule.
Mama Chiku.
Baba yake mwenyewe anaonekana mchawi kabisa, unaenda kuingia familia ya kishirikina ya kazi gani?
Chonde chonde. Chonde chonde. Mimi mchawi. Mimi mchawi. Eh? Mimi mchawi. Mimi mchawi. Mama, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nasema tafadhali, huko nakokwenda siko. Siko kabisa.
Sote sisi ni binadamu na hilo ndo chaguo la binti yako. Kinachotakiwa hapa umtakie heri, ndoa ipite, umpe baraka zako.
Basi mimi silazimisha wanangu, twendeni.
Nendeni, nendeni.
Twendeni wanangu.
Nendeni.
Twendeni.
Jamani, mimi naomba mtuondoke jamani, tuondoke kwa amani, sio namna hii.
Sasa tunafanyaje sasa hapa? Ye mama hataki, sasa mimi nafanyaje? Nakaa kungoja nini? Silazimishi bwana. Mwenye sala ni yeye ambaye mtoto atakuwa.
Sina sala yoyote. Kwani wasipolewa watakuwa waishi hapa?
Sawa.
Mama Chiku, shoga yangu.
Bwana naye nenda kama una maongezi. Sichanganye msitu nani chifu nyongo saizi hapa.
Twende mwanangu, mambo yenyewe kama ndo haya. Mimi mwenzako nimeshaachana na yale mambo ya zamani yote, nimeachana nayo. Mwanaume yoyote atakayekuja, mradi mwanangu akampenda tu. Nenda mama.
Ushachoka kuloga mwanao lewe mjini?
Sina haja ya kuloga wala kufanyaje. Chaguo la mwanangu ndo chaguo lake na mimi.
Nendeni huko, mimi naona mnanitia kisilili tu hapa. Na kama ukimng'ang'ania yule mwanamume hapa unahama. Hapa ukai nyumbani kwangu. Unaondoka mchana kweupe. Sijui umenielewa? Usiniletee upumbavu mimi. Mjinga mkubwa wewe.
Na nyinyi mnasubiri nini?
Nenda. Kwanza toka. Toka. Kwenda toka. Toka. Toka nyumbani kwangu. Toka.
Hey mama.
Mjinga mkubwa wewe. Naye kelele hapa. Anachotaka kunitia aibu mimi hapa kijijini kitu gani hapa?